Rais alipochukua uongozi, hatamu za uongozi, hii maneno ya CBC ilikuwa imeanza. And there was a lot of confusion. Watu hawakujua ni nini itafanyika. Wengine walikuwa wanasema tutoe CBC, turudie ile ya zamani, lakini wakati ule wa Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha CBC. Somebody needed to come in the space where he was supposed to organize this CBC, this educational system. William Ruto akasimama akasema, "I will fix this thing." And today we stand here and we say that we have fixed the education system in this country. Proudly. Na mimi nasimama hapa niseme this education system has been fixed. CBC iko hapo, JSS siku hizo ukitembea unaona wanafunzi wako na uniform mpya, ukiuliza anasema yeye ni JSS, yeye ni grade 8, yeye ni grade 9. Very soon tutakuwa na senior school. And we are getting ready slowly as a country. And as a government, we have set aside funds to make sure that CBC works. Na mimi nataka tusupport hii program, manake already it has taken off. Hii meli imeng'oa nanga, lazima kila mtu asupport ili tuhakikishe kwamba you have fixed the problem in the education system in this country. Wewe hujui Mungu amebariki yule mtu kiasi gani. Rais William Ruto akienda akitoa pesa yake, anashukuru Mungu vile amemtoa kutoka pale chini, akikuwa akiuza kuku hapa, leo ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ako na sababu ya kumshukuru Mungu na mali yake yote. Hata akitoa yote ile ako nayo, si ni roho yake na mapenzi ya Mungu, aseme Mungu asante. Kwa hiyo wale ambao wanaleta uchochezi, wanaleta fitina katika maneno ya kumtolea Mungu, sisi tunawaambia washindwe. Sisi hatutoi pesa kupatia maaskofu, tunatolea Mungu kupitia kwa maaskofu. Kwa hiyo askofu hawezi kaa aseme ati hii mali irudishwe. Kwani wewe ndiye tumekupatia? Si tumepatia Mungu? Kwa hiyo mimi nataka kusema tutaendelea kujenga makanisa na mali yetu yote. Hata kama mtu anataka kuleta milioni 100 alete, ni yeye na Mungu wake, na yeye ndiye anajua Mungu amemtoa wapi. Umoja wa taifa ni kitu muhimu sana. Sisi tulipokuwa tunakuwa wakati huo, Rais Daniel Arap Moi alikuwa anasema kitu muhimu ni umoja wa taifa. Na sisi pia tunasema umoja wa taifa. The unity of the nation is more important than any other thing. Na ile mimi nataka niambie watu wa hapa Uasin Gishu, kama vile William Ruto wamekaa wamekubaliana na Raila Odinga kushirikisha kila mtu katika hii nchi, nyinyi mnasemaje? Sisi tunakubali hiyo maneno? Si tuunge mkono huyu rais ashikane na huyu Raila Odinga, tuunde taifa moja. A united Kenya is greater than any other thing. Na hii sisi pale bunge la kitaifa, yale mambo tumefanya hivi juzi kuchagua viongozi wa kamati zote za bunge, tumeweka kila mtu kutoka kila region, kitu ambayo ilikuwa haiwezekani kwa miaka mingi. Ilikuwa makabila mawili matatu ndio watakuwa chairperson wa zile committee. Leo hakuna kabila limeachwa ama region imeachwa katika zile kabila, katika zile committee za pale bunge. Unajua kulikuwa kuna, niliona juzi kuna wabunge wengine wanashangaa ati mimi ni chairman wa committee ya bunge. Kweli mimi? Kweli huu umoja wa Rais William Ruto na Raila Odinga ni muhimu kwa sababu we are going to spread resources in the whole country and ensure that there is no discrimination in Kenya again. Never again will anybody be discriminated based on where he has come from, his tribe, his name or his religion, because we are all Kenyans and we must stand united as a country. Na tumeona maeneo hapa Kenya ambayo yameendelea sana, yamekuwa mbele because they have benefited from tribalism. Now they are stopping other communities from developing because they think now they will never use that tribal card again to benefit them. Sisi tunawaambia washindwe na hawatatushinda. Sisi kama taifa la Kenya tutasimama kama taifa moja, kila mtu afaidike kwa kuwa Mkenya. Kila mtu apate nafasi katika hii taifa la Kenya without looking at his tribe, without looking at his name, without looking from where he comes from. Wananchi wa Kenya kama taifa la Kenya, kama viongozi, tutaungana na wale ambao wako tayari kuleta umoja wa taifa. Na nataka kuambia wale watu ambao bado wanashikana na huyu mtu mkabila, huyu mtu wa mitego, huyu mtu wa ambaye alitaka kuligawanya hili taifa la Kenya, ati kwa sababu they want to benefit from his tribal antics, hata hao watashindwa.
Na tuambie huyu mtu wa kupitia katikati awachane kufuatana na huyu mtu, kwa sababu hata anaona he will benefit. He will not. Kenyans are clever. They do not want tribalism. They do not want. Kwa hiyo wale ambao bado wanaona ati they will benefit from tribalism, ati they will become kings because of tribalism, that time is long gone and they don't have space in this country.